KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, leo ni siku ya mwisho kabisa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Allan Okello. Yes, Allan Okello rasmi sasa anatimka kunako kikosi hicho na kutimkia huko Morocco, ambapo taarifa zinaeleza kwamba FAR Rabat tayari wameshafika dau la kumnunua kiungo huyo mshambuliaji wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Licha ya kuwa na kiwango kizuri kwenye msimu ambao umemalizika, miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, licha ya kujiunga na kikosi hicho katikati mwa msimu haikutosha kusababisha yeye aendelee kusalia kunako viunga hivyo chini ya kocha Manqoba, ambaye kimsingi amependekeza kwamba Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao hawezi kufiti kwenye falsafa zake za kiuchezaji, hawezi kuendana na kile ambacho anakihitaji. Hivyo Young Africans wakabidi sasa warudi tena sokoni kutafuta namba 10 ambaye atakuwa na ubora na daraja la juu kama ambavyo anataka kocha Manqoba. Hivyo basi lungu limempitia kiungo huyo Allan Okello, na mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo Football Club pale Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium unatarajiwa kuwa ndio mchezo wa mwisho wa kiungo huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye alikuwa na kiwango bora sana kuagwa rasmi na mashabiki wa Young Africans ambao watakuwa wamejitokeza katika uwanja huo kama sehemu ya kumpongeza kwa muda mfupi ambao amekuwa nao na mchango mkubwa ambao alionyesha katika ubingwa wa tano wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Na nafasi yake taarifa za ndani zinaeleza kwamba inachukuliwa na kiungo wao wa zamani mshambuliaji usi mwingine ni Stephane Aziz Ki. Yes, Stephane Aziz Ki rasmi sasa mara baada ya purukushani za hapa na pale dhidi ya Al Ittihad ya kule nchini Libya, rasmi sasa wamekubali kumwachia na kujiunga kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa tunavyozungumza yamesalia masaa machache kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa. Hivyo basi Stephane Aziz Ki anakuwa mchezaji wa mwisho kutambulishwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na Allan Okello anakuwa ni mchezaji wa mwisho kuagwa kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Na utambulisho wa Stephane Aziz Ki, anatambulika kama X Factor, unatarajiwa kufanyika pale katika uwanja wa KMC Stadium ambao Young Africans wameutangaza rasmi utakuwa ndio uwanja wao wa michezo yao ya nyumbani kwa msimu 2026 2027. Wameukimbia bwana uwanja wa Uhuru ambao hapo awali lilipotia kwamba Simba na Yanga wote kwa pamoja wameutaka uwanja huo kutumia katika michezo yao ya nyumbani. Hivyo mpaka hivi sasa kwa taarifa ambazo ziko, wekundu wa Msimbazi Simba peke yao ndio ambao watakaosalia katika uwanja wa Uhuru, huku Young Africans wao wakirudi katika uwanja wao ambao waliutumia katika msimu uliomalizika. Hivyo Allan Okello na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans habari yao imeishia hapa na naweza kuzungumza kwamba aliyokatisha kibarua cha Allan Okello kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni kocha mwenyewe mara baada ya kufanya tathmini ndani ya wiki kadhaa tangu ajiunge na kikosi hicho, akaona kwamba ni mchezaji ambaye atoshi kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi, hivyo akarudishwa tena mwamba wa Ouagadougou. Usu mwingine ni Stephane Aziz Ki kwenda kuchukua mikoba ya Allan Okello kwa msimu ambao hivi sasa unaendelea kutimua vumbi kwelikweli.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.